Wakati upande wa watayarishaji tukiwa tuna maswali mengi, nani ni great of all time kati ya S2kizzy na P-Funk? Ama je, wanatosha kuwa hawa wawili kama mujibu wa S2kizzy? Bas, ubishi umesogezwa tena kwa wasanii. Mimi ni Danzo, hii hapa ni Clouds Digital, ichukue iache. So kama unafahamu vizuri bwana, mitandao ya kijamii ilikuwa ina jina la S2kizzy siku mbili tatu hizi. Na hii ni kwa sababu S2kizzy alidea kusema kwamba tangu Bongo Flava ilivyoanzishwa, yeye na P-Funk peke yake ndio maproducer noma of all time, yani great of all time, kitu ambacho kilichukua nafasi nyingi na kuzua mijadala mikubwa kwenye mitandao ya kijamii, huku kila mtu akiwa anasema ya kwake. S2kizzy anafaa, wengine wakisema S2kizzy hafai. Sasa wakati ubishi huu ukiwa unaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na of course tulikuwa tunaona producers wakipop up na kujibu, umesogezwa ubishi mwingine wa wasanii. And this time ni Rayvanny ndo anausogeza ubishi huu. Hii imekuja baada ya Rayvanny kukataa kabisa kutajwa kama msanii wa Tanzania na anataka kuanzia sasa aitwe msanii wa duniani anayetokea Tanzania. Sijui kama umenielewa. Rayvanny aliamua kushare kupitia Insta story yake video ikiwa inamuonyesha of course anafanya show na ilikuwa ni noma, chips nyingi, alafu akaisindikizia na caption, "Mimi sio msanii wa Tanzania, ni msanii wa duniani anayetokea Tanzania. Naomba usiniweke kwenye vilisti listi vyao. Just call me Mr. Global. Inatosha. Love Made." Hii ilikuwa ni show ya Burundi. Alafu akaendelea kuandika, "Kama unaipenda nchi yako weka bendera ya nyumbani. Hashtag Burundi." So of course kuna baadhi ya wasanii walikubaliana naye kama ambavyo Petit Mani akadrop hapa akaandika Global Way. Of course Diamond pia alidondoka pale akaweka vi emoji vya uking, kile ki crown cha king, akaweka na emoji ya chui, kwa maana kwamba pia alikuwa anakubaliana na kile ambacho amekisema. Huu ni moja kati ya mijadala ambayo sasa hivi pia imekuwa ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu wakidai kwamba nini zimemfanya Rayvanny aamue decide kwamba yeye sio msanii wa Bongo bali ni msanii wa duniani ambaye anatokea Bongo. Umenielewa? Je, ni kweli uwezo wake umekidhi kile ambacho anakisema? Kile alichokifanya kinatosha kabisa kumuaddress kama hivyo, au bado atuacheache kwanza? Nidondoshe comment yako mimi napita nayo kama kawaida yangu. Hii ni Chukua Iache Clouds Digital. The Call Me Danzo.